Iwe woga. Kwa hiyo Biblia inasema bali waoga na wasioamini. Sehemu yao ni kwenye ile ziwa liwakalo nini? Moto na kiberiti. Lakini wakachanganywa na watu wengine hapo, watu ambao hata saa nyingine huwa sipendi kuwataja. Kwa nini ukachanganywa na mzinzi? Kwa nini ukachanganywa na mchawi? Kwa nini ukachanganywa na mlevi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nachotaka kujengea nini? Ni roho ya kujiamini na kuondoa woga na hofu katikati yako. Lengo ni nini? Kesho na kesho kutwa uweze kujisimamia. Sio kila siku utakuwa na mimi, sio kila siku utakuwa na mtumishi. Na hii mistari ninayokupa ili unapoenda kusimama kwenye vita au kwenye maombi uvuke. Haleluya. Haleluya. Pointi nyingine. Jitahidi sana kuwapo au kutokuwa katikati ya uwepo wa Mungu. Jitahidi sana kutokuwa katikati ya uwepo wa Mungu, yaani kutokuwa mbali na Mungu. Jitahidi sana uwe karibu na nani? Na Mungu. Ufunuo sura ile ya 22 14 mpaka 15. Ufunuo sura ya 22 mstari wa 14 na ule wa 15. Neno la Mungu linasema, heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Uko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Kusoma pia katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 20 mstari wa 14 na ule wa 15. Ufunuo 20 14 na 15. Neno la Mungu linasema, mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndio mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Amen. Bwana asifiwe. Anasema, nimesema jitahidi sana kutokuwa mbali na nani? Na Mungu. Kwa nini kuwa mbali na Mungu ni kigezo cha adui au kigezo cha wewe kuingia kwenye majaribu? Anasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lilo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini atafanya mlango ili muweze kuwa na nguvu ya kustahimili. Sikiliza, anasema hivi, heri ya watu wazifuao nguo zao au mavazi yao kila wakati, kila majira. Maanake walio karibu na Mungu kila wakati, kila majira. Kwa nini? Kwa sababu huko pembeni kuna wachawi, kuna wazinzi, kuna waabudu sanamu, kuna wauaji, kuna mbwa na kila aina ya takataka wapo huko nje. Na ndio maana wana wa Israeli ghafla walipotoka, Biblia inasema wale ambao tulikuwepo tulisoma katika kitabu kile cha Hesabu sura 21, utaona ya kwamba ghafla walipoanza kunung'unika, wakaanza kulalamika, Mungu akatoka katikati yao. Alipotoka katikati yao, kilichotokea ni kwamba nyoka walianza kuwagonga, nyoka walianza kuwauma, nyoka walipoanza kuwauma, ghafla ghafla wakaanza kumlilia Musa, wakamwambia Musa, tumekukosa wewe na tumemkosa Mungu, tumemkosa Mungu, tumekukosa na wewe. Kwa hiyo tunaomba uende kwa huyo Mungu ukatuombee. Kwa nini? Kwa sababu tumetoka kwenye uwepo wa Mungu, tumejiondoa kwa Mungu, tumejiunganisha na miungu mingine. Sikiliza, kuna watu wengine ambao yamkini wamezoea, yuko kanisani na kwa mganga anataka aende. Wapo, na saa nyingine inawezekana hata hapa yupo. Jilinde na mimi nitakulinda. Haipo. Mlinzi ni mmoja tu, ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Haipo mwingine zaidi ya yeye. Huyo mwingine ni mhuni, huyo mwingine ni mbwa. Biblia imewataja ni mbwa, ni wauaji. Maanake ndio maana ukienda, nenda ukatizame maisha ya mtu Analetaga watu huku. Nikamwambia naletaga watu huku. Kuna mtumishi mmoja alikuwa sehemu fulani amehamishiwa. Nikamwambia huyo si fulani, akaniambia namfahamu. Ndio. Kwa hiyo huwa namletea waumini wake huku. Nikamwambia yule, umeshawahi kupata taarifa zake? Akaniambia nimepata. Nikamwambia sasa fuatilia maisha yake. Yeye mwenyewe mke wake amemkuta anaongea na simu usiku, anaambia sasa ni zamu yako kutoa mtoto wako wa kwanza. Anaambia nimeshatoa watu wa bodaboda wawili, na wale watu wa bodaboda kweli aliwatuma. Aliwaita akamwambia naombeni mnipelekee mzigo mahali fulani. Ile wanaenda njiani walipasuka wote wakafa. Ni watumishi wako makanisani na anajiita ni mtumishi. Sasa alipigwa vita sehemu fulani akaondoka, akaja Mkungu akaweka madhabahu. Nikamwambia Mungu, hii madhabahu haitaishi. Wakaja manispaa wakasema bomoa. Ile wamevunja hiyo paa ya juu wamemaliza, ikashuka. Akaondoka. Wakati ameondoka, manispaa wakamrudishia kwenye ukumbi wake. Ana hela ya kurudisha hiyo paa. Ana. Kwa hiyo ngoma imekufa. Yule kaambia sehemu nyingine, sasa hivi wamemfukuza kaja hapa. Nasikia yuko hapo hapo juu hapo. Kaeka hema yake hapo. Hii njia karibia na kwenye kona. Mungu atusaidie. Ni mtu mmoja anawafundisha watu viungo. Wanadamu hao. Sasa ukiingia kwenye mikono ya watu wa namna hiyo, ujue tayari umetoka kwenye uwepo wa Mungu. Umetoka kwenye kusudi la Mungu. Mungu anasema huko nje wako hao. Kwa hiyo jihadhari, njoo kaa humu ndani. Na akasema yeye ambaye jina lake alikuonekana alitupwa kwenye lile shimo la moto. Na mimi namuomba Mungu jina lako lionekane, jina lako lisifutwe kwenye kile kitabu. Bwana asifiwe. Namuomba Mungu sana, najitahidi sana, kisiwepo kitu chochote kitakachokuondoa kwenye uwepo wa Kristo. Iwe jua, iwe mvua, yuko mwinjilisti, hayuko mwinjilisti, yuko kamati ya uinjilisti, haipo. Wewe jitahidi sana, kaa karibu na Mungu, kwa sababu yeye ndiye kimbilio lako, na yeye ndiye msaada wako, yeye ndiye mlinzi wako, yeye ndiye tumaini lako. Jitahidi sana usikae mbali na yeye. Mimi hata angesemaje, aishe, mimi kanisani na mimi nikiwa niko hapa, waseme wasemavyo. Kuna saa nyingine mimi haijalishi na kaka tu, hata kama hajaja mtu wa kuombewa na kaka huko ndani, nasoma kanisani, naomba, namwambia Mungu hiki hiki, familia yangu naomba Mungu hiki hiki hiki. Sio lazima tu niombee watu, saa nyingine Mungu ananipeleka ili niombee pia madhabahu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maana yake nini? Usiwe mbali na uwepo wa Mungu. Maana ukiwa mbali na uwepo wa Mungu, huko ndiko adui wanakokukamata, ndiko wanakokupatia. Na ndio maana hata wana wa Israeli walipokengeuka, Mungu alikuwa anafanya kila linalowezekana kuhakikisha anawarudisha. Kwa nini? Kwa sababu wanajiingiza kwenye mazingira ambayo sio rahisi kuona uwepo wa Mungu, lakini ni rahisi kuteseka. Na wakishateseka walikuwa wanalia. Na Wakristo wengi wakishakutana na hali ngumu ndio wanaanza kulia. Lakini tayari yuko mbali na uwepo wa Mungu. Jitahidi sana kutokuwa mbali na uwepo wa Mungu. Haleluya. Pointi nyingine. Anza kuamini. Anza. Pointi ya kwanza nimesema ondoa woga. Ondoa nini?
Woga.
Woga. Ya pili nikasema jitahidi sana kutokuwa mbali na uwepo wa Mungu. Lakini pointi ya tatu nikasema anza kuamini. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya Mungu ni kuamini zaidi.
Sio mambo yanayoonekana, ni mambo ambayo unayasikia, lakini unapoyasikia basi ndani yako ya kujengea basi kuamini. Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sio kila neno utakalosikia litakalo kujengea imani, naweza kukujengea imani ya kukuondoa. Lakini lengo la neno la Mungu ni kukuleta, ni kukuvuta. Kwa hiyo anza kuamini, kwa kuwa mambo ya Mungu ni mambo ya kiimani au kuamini zaidi. Ibrania 10:38-39. Andika hiyo mstari alafu tutaanza kuipitia. Sawa? Ibrania 10:38 hadi 39. Rumi 1:17. Rumi 3:21, 22. Tayari? Eh?
Amen.
Galatia 3:11, 12. Tunaanza na Ibrania 10:38, 39. Neno la Mungu linasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Amen. Bwana asifiwe. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Ataishi kwa nini? Ndio maana anasema woga haukupeleki kuamini. Lakini ukishaondoa woga, ghafla unaanza kuamini. Na Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa akiwa na roho ya kusitasita, roho yangu haina furaha naye. Na hapa ndipo ambapo wengi tupo, roho ya kusita sita. Hata wana wa Israeli walipoingiza roho ya kusitasita, Mungu alikosa furaha nao. Na ndio maana unaona Yoshua anawaambia, ikiwa Mungu atatufurahia, atatupa nchi. Ikiwa Mungu atatufurahia, atatutendea jambo hili. Ikiwa Mungu atatufurahia, ataleta amani kwenye ndoa. Ikiwa Mungu atatufurahia, ataleta ufahamu na akili nzuri kwa watoto. Ikiwa Mungu atatufurahisha au atatufurahia, nyumba zetu zitakuwa na amani. Ikiwa Mungu atatufurahia. Ndio maana anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani. Imani ni kitu ambacho Mungu anakitizama sana ili amfurahie mtu. Maanake anaamini ya kwamba huyu mtu ananiamini, anaamini mambo yangu, anaamini kazi zangu, ijapokuwa hanioni, lakini ananiamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, haikuwa kazi rahisi kwa Ibrahim kupata mtoto Isaka wakati tayari ameshafikisha miaka 100. Amefikisha miaka mingapi? 100. Sara ana miaka 90.